Mtaalamu mmoja wa sayansi na ni mtaalamu wa Kiislamu, Dr. Abdul Majid Zindani, mtu kutoka Yemen ya kaskazini, kazifanyia utafiti aya za Qur'ani zinazokwenda sambamba na sayansi. Moja ni hiyo, lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khatia, tutamshika, tutamsukuma, au neno zuri tutamkokota, bin nasiya, kwa utosi. Alafu akasema nasiyatin kadhibatin khatia, utosi unaosema uongo, utosi unaofanya makosa. Akasema kwa nini Mwenyezi Mungu hapa ataje utosi ambao ni sehemu ya juu na ya mbele ya kichwa, ambayo kwa Kiingereza ya kitaalamu inaitwa the cerebrum. Cerebrum ndio utosi, kwa maana hii sehemu ya mbele ya kichwa, cerebrum. Akasema kwa sababu wataalamu wa elimu ya ubongo wanasema eneo linalofanya uamuzi katika ubongo liko hapa mbele, ndo decision making process yote inafanyika hapa. Uamuzi wote unafanyika sehemu hii ya mbele, na ndio maana watu wengi wakianza kuzeeka au wakiwa wanatumia sana vichwa vyao, nywele za hapa mbele zinaanza kuondoka, na hata mvi mara nyingi zinaanza kufanya hapo kwa sababu ya matumizi makubwa ya eneo hilo. Na ndio maana mtu akifikiri sana hapo anatoka jasho, mara anajikuna hapo, na ukimwona kapeleka mkono nyuma anajikuna kwenye uchogo, manake anatafuta kumbukumbu, kwa sababu kule kuna store ya memory, wanasema wataalamu, kumbukumbu ziko huko nyuma. Kwa hivyo ilikuwa siku gani vile anafanya hivi kuitafuta ile siku, memory iko nyuma, lakini decision making process yote iko hapa, mchakato mzima wa kuamua nini kifanyike uko hapa. Ndio maana wanakuna vichwa wakubwa wakati wanapojadili, wanapotaka kufanya uamuzi, tuamue vipi, anafumba na jicho moja hivi kama anaitafuta. Na kwa hivyo hapa ndo penye uamuzi, na ndio patakapokamatwa mwanzo. Kwa nini umeitumia vibaya idara hii? Watu wamekwenda ndani wamechambua. Basi nawasina, utosi wetu, hii ni jamu ya utosi. Utosi zikiwa nyingi zinaitwa tosi, tosi zetu. Lakini sasa Kiswahili ukisema tosi zetu utakwenda kwenye maana nyingine mbili ambazo vile vile hazikusudiwi hapa. Moja, tosi ni ile aina ya mikate migumu inayotengenezwa na wenyewe, hasa ni Wahindi ndio walioanzisha vile, wanakula kwa chai, kwa maziwa, zinaitwa tosi, ngumu sana. Na Pemba eneo maarufu kwa tosi ni Kengeja, kwa sababu walikaa sana mabohora, ndio mabingwa wa kutengeneza tosi, zinajulikana zile tosi. Halafu vile vile utosi au utosi ni kumtosa mtu, na huu umeitwa utosi kwa sababu mtu hazami mpaka huu uingie kwenye maji. Kamtosa mtu, katutosa, manake katuzamisha kutoka miguuni mpaka kichwani. Kwa hivyo mpaka utosi umepata maji. Na wakati mwingine tunatumia utanitosa kwenye mvua, manake utaroa mpaka utosini, katoswa. Kanitosa maji, kanirushia maji mpaka kichwa kimeingia maji, umetoswa. Na pia liko fumbo kutoswa, manake kuachiliwa upate matatizo, kanitosa huko. Tunakwenda kwenye maana nyingi. Kwa hivyo ile nawasi, fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, watachukuliwa au watachukuliwa kwa tosi na miguu. Ukisema hivi mara mtu wa Pemba atafikiri atachukuliwa kwa tosi zile za kwenda kuziroweka kwenye maziwa akala kazinunua Kengeja au Chake Chake. Kwa hivyo utahadhari wakati unapotafsiri, utoe maelezo, lile neno lifahamike vizuri. Si kosa, lakini ufafanue, sio ukamwacha mtu hivi hivi tu atakwenda siku. Haya, nawasina, tosi zetu zipi hizo? Za kichwa, eh? Yaani utosi wetu. Wa khudh ila alkhairati binawasina, zichukue katika kheri tosi zetu, yaani akili zetu, mawazo yetu, utosi wetu upeleke kwenye mambo ya kheri. Tufikirie kufanya mambo ya kheri, tuamue kufanya mambo ya kheri.